Sema na Mahakama ya Tanzania. Bila shaka ubuheri wa afya kabisa, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania kupitia hapa ITV, sehemu maalum kabisa ambayo unapata kufahamu masala mbalimbali yanayohusiana na masala ya kisheria, sehemu mbalimbali unapata kufahamu pia mwongozo wa kimahakama. Kama tu utahitaji siku moja kwenda katika mahakama, usikwame katika hali yoyote kabisa, na ndio maana pia tunakwambia Sema na Mahakama ya Tanzania na kipindi ambacho pia unapata fursa ya kupiga simu, kwa sababu tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, na unapata nafasi kupiga simu hapa kuuliza maswali, kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho unaona kinakwenda ndivyo sivyo, labda pengine kama kipo basi unatoa maoni hapa. Kupongezi pia ni sehemu yake, ili tulipeleke gurudumu mbele kabisa la Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, nikwambie tufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pia Instagram ni kwa jina hilo la ITV Tanzania. Kumbuka matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la ITV Tanzania. Huko kote nikwambie tu mtazamaji, nafasi ya kuniandikia maoni yako, maswali kulingana na mada ambayo tunajadili hapa, basi nikwambie ni rahisi sana, kwa sababu hata mimi baadaye nitapita kuangalia ni kitu gani ambacho umetuandikia, ili tuende pamoja kabisa katika kipindi kizuri kabisa cha siku hii ya leo cha Sema na Mahakama ya Tanzania. Leo mtazamaji, tunajadili jambo muhimu sana. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Kuna kanuni gani kuhusiana na mawakili na waendesha mashtaka katika hizo mahakama za mwanzo? Utaratibu upoje kuhusiana na mawakili kutumika katika mahakama za mwanzo pamoja na waendesha mashtaka? Yote utayafahamu hapa, lakini kwa nini basi pia mada hii tunaijadili katika siku hii ya leo, yote utayafahamu hapa, na nikwambie kama ambavyo nilikujuza, utapata nafasi ya kuuliza maswali. Tuko hapa na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho ambaye ni katibu mwenza kamati ya kanuni Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho, yeye ni katibu mwenza kamati ya kanuni Mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa ambapo kimsingi atatupitisha kufahamu kuhusiana na kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Karibu sana Mheshimiwa Kifungu.
Asante sana Bwana Abdalla Kurwa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri, nashukuru sana kufika leo ITV.
Sawa sawa, wewe ni katibu mwenza kamati ya kanuni Mahakama ya Tanzania. Labda kabla tujaanza mada yetu kuhusiana na kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo, majukumu yako ni yapi kama katibu mwenza wa hizi kamati ya kanuni Mahakama ya Tanzania?
Majukumu yangu ni mengi kama katibu.
Ndio.
Ni kuhakikisha kwamba tunaandaa rasimu za kanuni, kufanya tafiti na kuwaunganisha waheshimiwa wajumbe katika vikao na kushughulikia ratiba nzima ya vikao na kuandaa rasimu ya kila kitu ikiwa ni pamoja na taarifa baada ya kikao kukamilika.
Ndio.
Yes.
Na wewe ni muhimu kuwepo katika kile kikao bila shaka. Ndio mtendaji pia, si ndio?
Ni muhimu kwa kweli. Kabisa kabisa, Abdalla Kurwa.
Tufahamu kuhusiana na mahakama za mwanzo, ni mahakama za aina gani mheshimiwa?
Mahakama za mwanzo ni mahakama ambazo zimeanzishwa kisheria.
Ndio.
Zimeanzishwa na sheria ya mahakama za mahakimu ambayo ni sura ya 11 na ni kifungu namba 3 ambacho kimeanzisha mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo zinakuwa katika kila pale wilaya inapokuwa inaanzishwa, basi kunakuwa kuna mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo tuna mahakama za mwanzo karibia ni zaidi ya 960 nchi nzima ambazo zipo na kuna waheshimiwa mahakimu na waheshimiwa mahakimu hawa kwa mabadiliko ya sheria ya mwaka 2013, mabadiliko ya sheria namba 1, wanakwenda kule ni waheshimiwa mahakimu ambao wamemaliza degree ya sheria.
Nchi nzima. I say.
Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa sana na kuna huduma nzuri sana kwa sasa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Hivi hizo umesema 900 mahakama za mwanzo?
Zaidi ya 960.
Zaidi ya 900. Hizo zinajumuisha na zile ambazo pia zina majengo mapya ama
Hizo sasa hizo zina rekodi nyingine. Kwa hivyo zinaendelea kuongezeka.
Sasa tumezoea kikawaida mtu anaweza kufungua shauri la jinai katika hizi mahakama za mwanzo alafu anaendesha mwenyewe. Utaratibu huu vipi, umebadilika?
Utaratibu haujabadilika sana. Lakini kwa mabadiliko ya sheria namba 5 ya mwaka 2021 na kwa taratibu ambazo zimewekwa baada ya kubadilishwa kifungu cha sheria namba 4 na kuongezwa kwa kifungu cha sheria kidogo cha 4 na 5 kwenye sheria namba 11 niliyoitaja, katika kifungu cha 33 kimeongezwa kifungu cha 4 na 5 kidogo, ambavyo vifungu hivi vimeleta uwepo wa mawakili wa kujitegemea kule mahakama za mwanzo na pia uwepo wa waendesha mashtaka Kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuwepo kule katika mahakama ya mwanzo.
Ndio. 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 Mm.
Kwa ndio maana kuna hizi kanuni ambazo zinasema kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo ambazo zimetoka tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023 na ni gazeti la serikali namba 168.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo sasa kanuni hizi zipo kwa ajili ya kupeleka huduma kule, na huduma ile imeonekana iende kule kwa sababu tayari kuna mahakimu ambao wana degree ambapo toka mwaka 2013, lakini mabadiliko mengi yameshafanyika hapa katikati.
Mm.
Ukiangalia mwaka 2018 kulikuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iligawanyika. Kuna ofisi ya wakili mkuu sasa hivi, kuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na pia kuna ofisi ya mwanasheria mkuu mwenyewe wa serikali ambayo sasa ndio imegawanyika mara tatu.
Mm.
Sasa katika mgawanyiko huo huduma imekuwa ni kubwa. Kwa hivyo upande wa mkurugenzi wa mashtaka, wale waendesha mashtaka ambao wako pale sasa hivi wanaweza wakashuka mpaka mahakama ya mwanzo kwa kanuni hizi za Mheshimiwa Jaji Mkuu ambazo zimeletwa na sheria yenyewe.
Oh. Mm.
Kwa hivyo siku zote kanuni zinakuja baada ya sheria kutamka kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu atengeneze kanuni hiyo. Sasa mabadiliko hayo ndio yamesababisha, na Mheshimiwa Jaji Mkuu katika sheria hiyo sura ya 11 yeye ana mamlaka katika kifungu cha 71 kutengeneza kanuni, na ndizo kanuni hizi zimekuja.
Ndio. Mm. Mhm. Anatengeneza kanuni pia kufuatia maoni ambayo pia mnampa kama kamati.
Kabisa kabisa, anatengeneza kanuni kutokana na maoni na kutokana pia na mahitaji ya wananchi.
Mm. Mm.
Ukiangalia hapa mwaka 2007 ilianzishwa ile shule ya sheria kwa vitendo, na kukawa kuna mabadiliko ya sheria namba 18 ambayo ni sheria namba 18 ya shule ya sheria Tanzania sura ya 425.
Ndio. Ndio.
Sasa ile ilileta tunasema mabadiliko, transition period, kwa maana ya kwamba ilianzisha shule ya sheria. Kwa hivyo wanasheria wamekuwa ni wengi, kwa hivyo wanasheria kwa kuwa ni wengi na tayari wanakwenda mpaka mahakama ya mwanzo kwa kupitia mahakama, tukaona kwa yani mamlaka pamoja na Mheshimiwa Jaji Mkuu na mawazo pamoja na mawazo mengi ambayo yamepatikana kuhusu haki, ikaonekana kwamba huku kwa sababu tayari kuna mahakimu ambao ni degree holders, ni vyema pia kuwe kuna mawakili, na kwa sababu mahakama za mwanzo ndizo ambazo zina mzigo mkubwa sana wa makesi, 70% ya kesi mashauri yako mahakama ya mwanzo.
Mm.
Na kule mahakama ya mwanzo kuna mabadiliko yalifanyika ambayo yanaonesha kwamba kiwango cha fedha kwa mali ambayo haitembei, ambayo mali ambayo immovable property ambayo hauwezi kuihamisha ni shilingi mpaka milioni 50, na kwa mali ambazo zinaweza kuhamishika ni mpaka milioni 30.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo kuna uhitaji mkubwa sana wa wale ambao unajua katika uchumi wetu wa Tanzania wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi, na ndio ambao wana mahitaji ya kila siku ya familia, na ndio ambao wanaongeza uchumi wa nchi hii.
Sana. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo sasa ikaonekana kwamba kama wanakuwa na wana mashauri ambayo yanahitaji uhitaji wa kusaidiwa kisheria, basi kwa sasa wanaweza wakasaidiwa na wanasheria. Kabla ilikuwa haiwezekani, kwa sababu wanasheria walikuwa wanaweza wakatokea tu kule katika mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani.
Mhm.
Yes.
Katika mahakama za mwanzo ulikuwa hawaingii.
Hapana.
Mhm. Sawa sawa.
Baada ya mabadiliko ya mwaka 2021 kwa mabadiliko ya sheria namba 5 na kwa kanuni hizi ambazo amezileta Mheshimiwa Jaji Mkuu, kumekuwa sasa na utaratibu mzuri wa mawakili pamoja na waendesha mashtaka kwenda mahakama za mwanzo.
Ndio. Na kabla kuja hizi kanuni kulikuwa kuna changamoto zinawapata watu kulingana na kwa sababu
Kuna wakati mwingine walikuwa wanatokea tunaoita wateja, wanatokea anasema, je, siwezi kuwakilishwa huku mahakama ya mwanzo? Kuna mwingine anahitaji kuwakilishwa.
Ndio.
Sasa anakosa kwa sababu kulikuwa sheria ilikuwa haiwezi kuruhusu.
Mm.
Lakini sasa baadaye, baada ya haya mabadiliko kutokea, kuanzia kuanzishwa kwa shule ya sheria, kuanzia pia kuja kwa mahakimu kwa ile sheria ya 2013, mabadiliko ya sheria ya 2013, Na baadaye mwaka 2018 mgawanyiko huu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mabadiliko mengine ambayo yamekuja sasa mwaka 2021 ambayo sasa yamekwenda kubadilisha kifungu namba 33 cha sheria hii ya mahakama za mahakimu na kuongeza kifungu kidogo cha 4 na cha 5, ndicho kitu ambacho kimesababisha sasa mawakili waweze kufika kule na kuendelea kuangalia haki za wadau wanaohusu.
Sawa. Mtazamaji, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdallah Kurwa, niko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho, katibu mwenza kamati ya kanuni Mahakama ya Tanzania. Nikwambie tu nafasi unayo kama sasa hivi tunavyozungumza, kuna changamoto yoyote ya kimahakama, changamoto yoyote ya kisheria ambayo inakukumba huko ulipo katika maeneo ambayo unaishi, ama kuna jambo lolote ulifahamu na unahitaji kulifahamu na ambalo linahusiana na mahakama, nambari hii hapa ya 0752 500 400. Ukitazama kushoto hapa katika screen utaiona hiyo namba ya 0752 500 400. Chukua hiyo namba, piga simu ambayo nimeipata hapa ITV, nina shida 1 2 3, na watakusaidia vizuri kwa sababu wanapatikana masaa saa 24 kukuhudumia wewe Mtanzania ambao pengine unakumbwa na changamoto pengine za kimahakama, pengine za kisheria. Basi kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki, mbali na kukusogezea watendaji wa mahakama katika runinga yako, lakini pia tunakupa nafasi ya wewe kupiga simu kupitia hiyo namba ya 0752 500 400 ili upate suluhisho ya changamoto ambazo unakutana nazo. Tunajadili kuhusiana na kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Mheshimiwa Kifungu, hizi kanuni tunazojadili hapa bila shaka zimeshaanza kutumika
Tayari zimeanza kutumika toka tarehe 10 mwezi wa tatu. Kwa hiyo
tokea tarehe 10 mwezi wa tatu.
zina takriban miezi miwili sasa. Kama leo ni tarehe 9, basi kesho zitakuwa zimefikisha miezi miwili
Ndio. I say, kwa ni mwezi juzi tu ndio umeshaanza kutumika.
kabisa. Na baada ya mabadiliko ya sheria mwaka 2021 tayari mawakili walianza kuwa wanakwenda mahakama za mwanzo kabla hata ya kanuni hizi hazijatoka.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona hiyo pressure au huo msukumo, tukaona sasa kuwe na utaratibu maalum, kwa sababu mahakama ya mwanzo utaratibu wake ni rahisi sana.
Sasa.
Sasa kaonekana kwamba kwa sababu utaratibu wake ni rahisi, basi kuwe kuna taratibu ambazo zitaongoza, ambazo zitatokana na sheria hiyo hiyo, mabadiliko ya sheria hayo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Jaji Mkuu anaweza akatengeneza kanuni katika area hiyo, katika maeneo hayo, basi aje na kanuni ili kuweza kurahisisha sasa utaratibu, kwa sababu mwanzo kulikuwa hakuna mawakili wala kulikuwa hakuna waendesha mashtaka.
Ndio.
Sasa hivi wapo, utaratibu wake ukoje? Utaratibu wake sasa ni kanuni.
Sasa tunazungumzia kanuni. Mbali na kwamba kanuni zinaruhusu mawakili kuanza kutumika katika mahakama za mwanzo, mbali na hilo, kwa sababu umeshasema limeanza kuanzia mwezi wa tatu, kanuni hizo zinaelekeza mambo gani katika mawakili, lakini pia katika utendaji wa mashauri huko katika mahakama za mwanzo kwa mawakili pia pamoja na wateja wao?
Kanuni zinaelekeza mambo mengi.
Kwa kifupi tu, ndio. Ndio.
Kwanza kuna kanuni chache sana kama unavyosema kwa kifupi.
Sawa.
Kanuni hizi ziko kanuni 9 tu.
9 tu.
9 tu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo lakini sasa katika kanuni hizi kwanza zinaeleza matumizi. Matumizi na kwamba zitatumika katika kusimamia mawakili na waendesha mashtaka.
Ndio.
Lakini pia zinaonyesha tafsiri ya mahakama na tafsiri ya mwendesha mashtaka pamoja na tafsiri ya wakili katika kanuni hizo. Lakini kikubwa kabisa zinaonyesha desturi na namna ya kufungua mashauri katika kanuni hizo. Na zinasema kabisa kwamba desturi na namna ya kufungua mashauri katika kanuni hizo ni katika utaratibu ule ule ambao unatumika mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Sasa kikubwa ambacho kanuni hizi zimekileta ni kwa wakili anayetaka kumwakilisha mteja wake kuwa na kuja kusaini notice au kuwasilisha notice mahakamani ambayo itatoa ahadi ya yeye kuwa anahudhuria, ambayo sasa iko katika form B.
Ndio.
Sasa yeye lazima aseme kwamba mimi bana sasa nakuja kumwakilisha mteja wangu, lakini ninaahidi kuhudhuria bila kukosa kwenye mahakama, kwa sababu asipokuwa anahudhuria kila mara au katika kusikilizwa katika shauri lile, kutakuwa kuna uahirishwaji wa mashauri, kitu ambacho hakifai kuwepo kule katika mahakama ya mwanzo kutokana na mashauri mengi yaliyopo kule na namna ambavyo yamekuwa yakimalizwa kwa haraka kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Nataka kufahamu jambo moja. Kwanza ni kitu gani ambacho kimesababisha haya mabadiliko? Nataka kufahamu hilo swala, pamoja na kwamba watu walikuwa wanapata changamoto hiyo ya kutokuwepo na mawakili, lakini kuna kitu ambacho kama mahakama mlikiona kwa hapa inabidi kulingana na changamoto fulani inabidi tufanye haya mabadiliko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sasa kuna mtu ambaye labda Januari mwaka huu hapa alikwenda kufungua pale shauri na akaendesha mwenyewe na alikuwa anahitaji labda wakili, umeona, lakini kulingana na kanuni zilikuwa haziruhusu mawakili katika mahakama za mwanzo, labda pengine ilisababisha yeye asiwe na wakili na kutoona kwamba hajashinda kesi yake kulingana na namna kuna vifungu alikuwa hajavijua vizuri, kuna namna tu anaona kabisa kama hakutosha hivi.
Asiwe na wakili katika kipindi hicho.
Sasa hivi kumekuja na hali hii, anaweza akakata rufaa katika ile kesi yake iliyopita kwa sababu
Akataka ile haki ya kuwakilishwa.
ndio akapata haki ya kuwakilishwa. Nataka kufahamu hayo mambo mawili.
Hapana, unajua sheria inavyokuwa inatumika inatumika kuanzia pale ambapo imeanza.
Ndio.
Na hata kanuni zinatumika pale ambapo zimeanza.
Oh.
Kwa hivyo kwa suala la kwamba mabadiliko gani ambayo yamesababisha mpaka kuja kwa hizi kanuni na mawakili kuja, nimeelezea kuwepo kwanza kwa mawakili wa kutosha kwa sasa.
Ndio.
Wengi na wengi wanakuwa, unaona mawakili wengi wako mjini, lakini kuna wengine sasa wanakwenda mpaka mawilayani na kwa hiyo kunakuwa kuna wigo mkubwa ule wa kuweza kwa wateja kuweza kuwakilishwa.
Ndio.
Hicho ni kimoja, lakini cha pili ni kwamba nimeelezea kuhusu mahakimu kuja wale wenye degree kwenda mpaka mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Sasa hilo na lenyewe ni lingine. Lakini kingine ambacho nimeelezea ni kwamba uwezo wa kifedha wa mahakama ya mwanzo umekuwa kidogo ni mkubwa. Unajua Bwana Abdalla Kulwa, milioni 1 mpaka 30 au milioni 1 mpaka milioni 50, mtu akiwa nazo anaweza akafanya biashara yake.
Ndio.
Lakini sasa kama kuna haki fulani anahitaji na anataka kwenda mahakamani na hajui njia ya kupita na ile fedha ipo labda imekaa tu na haizunguki, akipata wakili anaweza akapata ushauri mzuri tu wa kuweza.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba kama kuna mtu yoyote au mteja yoyote ambaye tayari ameshaingia mahakamani, akaingia yeye mwenyewe bila kuwa na wakili na ile kesi yake bado inaendelea, bado anaweza akatafuta wakili na wakili huyo akatumia form A ambayo tunaita ni notice ya uwakilishi na ahadi ya kuhudhuria mahakamani, bado akaendelea. Lakini pia kuna form B ambayo ni kwa ajili ya waendesha mashtaka. Lakini kikubwa kabisa ambacho naona kwenye hizi kanuni ni kutoruhusu masuala ya kuahirisha ahirisha makesi. Hizi kanuni zimeruhusu mawakili na waendesha mashtaka kwenda mahakama ya mwanzo kwa sababu ya mabadiliko makubwa ambayo yameshatokea. Lakini sasa kwenda mahakama ya mwanzo sio sababu ya mawakili au waendesha mashtaka kuchelewesha kumalizwa kwa makesi au mashauri. Mashauri ni lazima yamalizike haraka kwa sababu kule chini ndio kuna mzigo mkubwa sana wa mashauri katika mahakama ya Tanzania. Kwa hivyo sasa hata wao wanavyokuwa wanakwenda kule, na ndio maana kuna fomu ya kutoa ahadi. Kwa hivyo hata ikifikia wakati wa kusikilizwa, yeye anaomba kutaka kuahirisha, mahakama itaangalia sana sababu zake, na hata kama anaumwa itaangalia sana sababu na kuangalia, je, swala hilo linaweza likaahirishwa au hapana. Katika kanuni ya 6 imeeleza vizuri kabisa masharti ya jumla na namna ya uahirishwaji.
Sawa sawa. Pamoja na kwamba tunafahamu mawakili wana utaratibu wao na sheria zao za kuongoza. Sasa hivi wanaanza kutumika katika mahakama za mwanzo, lakini kwa kuna watu ambao walikuwa hawajui utaratibu huo. Pengine kuna namna ambavyo hizi kanuni zinawaongoza mawakili ama zinawakumbusha mawakili majukumu yao wasije wakafanya vitu ambavyo havitakiwi.
Moja ya vitu ambavyo vimewekwa katika kanuni hii ni kwamba unajua kule wakili anaweza akasema anaenda mahakama mwanzo akataka aende anavyotaka labda.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa kanuni hizi zimeelezea kwamba kuna masharti yale ya mavazi ambapo ni tangazo la serikali namba 118 la mwaka 2018 kwamba atakwenda katika namna ambavyo anatakiwa kwenda. Lakini pia imeweka masharti kwamba wakili ni lazima ajitambulishe Na ataangaliwa na hakimu kama kweli yeye ni wakili.
Ndio.
Sasa hivi tuna mtandao, tuna e-wakili.
Ndio.
Unaingia pale unaangalia namba yake, unajua kama je huyu ni kweli ana hati ya kuja hapa mahakamani kuendelea, kwa sababu unaweza kuwa wakili lakini huna ile certificate au leseni ile ya wewe sasa kwamba unatakiwa kuje mbele ya mahakama na kumwakilisha yule mteja. Kwa kuna taratibu nyingi, lakini taratibu zile ambazo zinawahusu mawakili, kwa mfano zile taratibu ambazo ni za kuhusiana na masharti na miiko ya kazi ya uwakili, zile pia zinaweza zikawa zinaangaliwa, kwa sababu tayari wakili yule yuko pale.
Ndio.
Akishakuwa pale, zile kanuni na sheria zingine zote zinazomhusu zinaweza pia zikawa zinaangaliwa na hakimu husika.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kama ndo kwanza unajiunga nasi leo, tunajadili kuhusiana na swala zima la kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Hilo ndo tunalitazama hapa, tukiangalia namna ambavyo kanuni hizi zinasema, lakini kile ambacho mawakili wanatakiwa kukifanya, na wewe pia Mtanzania ambao pengine ulikuwa unakosa uwakilishi katika mahakama hizo za mwanzo, ni kitu gani ambacho hasa unakipata. Moja kati ya vitu ambavyo nitataka kuvifahamu hapa kwa Mheshimiwa Kifungu Mrisho ni kuhusiana na uwepo wa mawakili sasa wa pande hizi zote mbili. Unaweza ukakidhi haja kwa kiasi gani ile ambayo mlikuwa labda mnaitarajia? Kuna haja, ile haja inaweza ikatimizwa kwa kiasi gani?
Inaweza ikatimizwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unajua Bwana Abdalla Kulwa, wakati mko katika pande mbili, kila pande inakuwa inavutia kwake, kila pande inakuwa inahitaji haki.
Ndio. Ndio.
Sasa ukisha kuwa na mawakili, una mwendesha mashtaka na una wakili ambaye labda anamwakilisha mtuhumiwa, na pia kuna mwendesha mashtaka ambaye pia anakuja hapo kwa maana ya kutaka kuiwakilisha labda upande wa jamhuri.
Ndio.
Sasa pale unakuwa unaangalia, kunakuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa uelewa wa kisheria na namna haki ambavyo inaweza ikapatikana. Kabla ilikuwa ni hakimu peke yake, unaweza ukakaa chini peke yako, wanakuja huyu anakuja ana issue ya ana swala la mirathi, huyu mwingine anapinga, lakini wanapinga tu bila kujua taratibu za kisheria.
Ndio.
Lakini sasa hivi akiwa issue ya mirathi ni kubwa, akiwa katika mahakama ya mwanzo, lakini pia ana uwakilishi wa wakili. Yule wakili anaperuzi, anajua kwamba nikienda mahakamani leo ni kitu gani naweza nikaenda kumwambia mheshimiwa hakimu na akanielewa kutokana na taratibu za kisheria. Lakini kwa mtu wa kawaida ambaye ana shughuli zake tu zingine za kuendesha maisha yetu haya, ambaye hajui kabisa sheria, swala la kuwekwa mawakili katika mahakama ya mwanzo ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kinasaidia upatikanaji wa haki kupitia sheria husika.
Hivi mheshimiwa, nakubaliana mimi kuna baadhi ya mawakili ambao huwa wanatumia ufundi wao wa kisheria katika ucheleweshaji ama kuahirishwa pengine kwa mashauri. Unakubaliana na mimi hilo?
Kwenye practice, kwenye nani lipo, lakini sasa kanuni hizi zimekataza.
Ndio. Sasa swali langu lilikuwa ndio hilo. Kwanza, kama unakubaliana na mimi kuna hao mawakili wanafanya hivyo, wanatumia taaluma yao kiufundi labda kuchelewesha
Wapo baadhi unakuta zimewabana kabisa.
na kanuni hizi zimewabana labda.
Kwa mfano tayari zimeshasema kwamba utaratibu uliokuwa unatumika mahakama ya mwanzo, hizi kanuni hazijaondoa utaratibu ambao ulikuwa unatumika mahakama ya mwanzo, lakini zimejaribu kuboresha namna ambavyo mawakili na waendesha mashtaka wakifika ni kitu gani ambacho kifanyike.
Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa kabisa, kwanza ile notisi ya ahadi ya kwamba atahudhuria mahakamani, atamwakilisha mteja wake mpaka mwisho, ile ni muhimu sana, kwa sababu ile asipoitimiza mheshimiwa hakimu anaweza akaendelea katika utaratibu wa kawaida bila yeye kuwepo na akatoa maamuzi.
Ndio.
Lakini kingine kikubwa katika usikilizwaji, taratibu zinaonyesha kabisa kwamba shauri itasikilizwa mwanzo mpaka mwisho, mashahidi wanaofika siku watasikilizwa wote.
Ndio.
Kwa hivyo kama kuna ahirisho lolote la wakili, mahakama italiangalia sana mpaka kulikubali. Kwa hivyo waheshimiwa mahakimu wamepewa mamlaka katika masharti ya jumla kwenye kanuni ya 6 kwamba hawawezi kuruhusu ahirisho la usikilizwaji mpaka pale ambapo wamejiridhisha kabisa, na hata kama wakili ni mgonjwa, mpaka pale ambapo so long as wakiwepo wale wahusika, wakiwepo wahusika wale katika shauri, basi mahakimu anaweza akaendelea na shauri.
Ndio. Ndio. Hivi mheshimiwa, unakuwa hamui kwamba mnawabana mawakili kwa sababu wao hawatoki nje Ya kisheria, wanatumia ule ule ufundi wa sheria kufanya hayo mashauri yacheleweshwe ama vipi, kwa sababu mbalimbali. Labda pia anawezekana ana kesi katika mahakama nyingine katika wakati huo huo.
Ukirudi hata kwenye katiba ibara ya 107B inasema ufundi na taratibu ambazo zinaminya haki kisheria hazitakiwi kuzingatiwa.
Eh, ndio. Sasa kwa nini zikawepo? Mtu anaweza kujiuliza hivyo.
Ndio maana hata wewe mwenyewe unasema kwamba kuna baadhi lakini sasa katika wale ambao ni baadhi, kukiwa kuna waheshimiwa mahakimu ambao tayari na sasa hivi utaratibu upo ambao wanakwenda sasa kupata mafunzo ya namna hizi kanuni zilivyokuja, na pia hata mawakili pamoja na waendesha mashtaka baadhi yao watapata mafunzo, tunaita TOT, Train of Trainers.
Eh, ndio. Ndio. Mm. Mm.
Watapata mafunzo, watarudi kule maeneo yao na wao watafundisha namna ambavyo hizi kanuni zinataka. Kwa hiyo kanuni zinazotaka ni kwamba utaratibu uliokuwepo mahakama ya mwanzo hauwezi ukabadilishwa na uwepo wa wakili au uwepo wa mwendesha mashtaka.
Mm. Mhm.
Utaendelea hivyo hivyo kama ilivyo, na mahakimu wamesisitizwa kabisa katika kanuni hizi, wana uwezo wa kuwa wanaendelea kuhakikisha kwamba shauri linakwisha kwa wakati.
Mm. Na hapa katika maongezi yetu Mheshimiwa Kifungu tunawataja zaidi mawakili, lakini hizi ni kanuni za mawakili na waendesha mashtaka.
Kabisa.
Vipi kuhusiana kwa upande wao?
Ni kitu kimoja, na ndio maana nimesema kwamba yes, kwa sababu ukiangalia hata ile notisi ya uwakilishi na mahudhurio, hata katika mawakili binafsi ni form A, lakini kwa waendesha mashtaka ni form B, na ukiziangalia maneno yake zile contents yaliyomo mle ndani ya namna ambavyo wanatakiwa kuhudhuria ni vitu ambavyo vinashabihiana.
Ni kitu kimoja na zenyewe pia zinawabana. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo wakili wa serikali, mwendesha mashtaka pamoja na wakili binafsi wote wapo katika njia moja za utekelezaji wa kanuni hizi kabisa kabisa.
Mhm. Mhm. Wako katika njia moja kabisa. Mm. Na
Na hata wao waendesha mashtaka asipohudhuria naye inabidi atoe sababu ya muhimu. Katika masharti ya jumla ni lazima
kuna adhabu mtu akikiuka kabisa.
adhabu ni hiyo ya adhabu ni kwamba mahakama itaendelea. Adhabu ni kwamba mahakama itaendelea.
Sasa ikiendelea bila wakili, wakilishi wa mteja.
Haki bado zipo.
Eh,
Unajua shauri linavyokuja mahakamani na hoja zinavyoletwa mahakamani na hata mteja akiwepo kwamba kuna kitu fulani ndicho ambacho yeye anakihitaji mbele ya mahakama, akielezea mahakama, mahakama inaangalia kanuni, inaangalia sheria, inapitia kila kitu na kuona kama huyu mtu kweli anaweza akapata.
ndio. Ndio. Mm.
Haya yote yamefanyika kabla ya mawakili hawajafika, hawajaanza kwenda mahakama za mwanzo wala waendesha mashtaka.
Mliyapitia yote hayo.
Yote yameangaliwa na yote yalikuwa yanafanyika kabla, lakini sasa hivi ni kutokana na wigo, sheria kukua, mambo mengi kukua.
Mm.
Kwa mfano zamani ilikuwa ni shilingi milioni 3 tu mpaka milioni 5
Ndio.
kwa mtu kupeleka mahakama ya mwanzo shauri lake, lakini sasa hivi nimesema kwamba kuna milioni 30 kiwango cha mahakama mpaka milioni 50. Kwa hivyo unaweza kuona kuna mambo yamekuwa.
Mm.
Sasa kwa sababu ya mambo yamekuwa pia na mawakili kurudi na mahakimu kurudi kule katika mahakama mwanzo ambao wenye degree na wao pia kumekuwa kuna ukuaji fulani wa sheria, kanuni, mambo yote yanayoendelea pale pamoja hata na haki. Kwa hivyo sasa ndio maana inaonekana kwamba huu mchanganyiko huu usiwe tu ndani ya mahakama peke yake, uwe ni shirikishi.
Mm.
Kwa hivyo sasa mawakili wanapokuja wao na wao wasaidie pale mahakamani kutochelewesha, kuto kuongeza backlog, kuto kuongeza mlundikano, wasaidie kuondoa makesi na watu wapate haki zao waondoke.
Mm. Sawa sawa. Tunafahamu moja kati ya vitu vya kuwafahamisha Watanzania ni kupitia pia Sema na Mahakama hapa kuhusiana na hili uwepo wa mawakili katika na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Hapa pia tunawafahamisha. Lakini kwa yule ambaye labda anakuwa anakosa fursa kutazama hapa ITV, mahakama mmeweka utaratibu gani? Labda yeye anajua, hajui kama kuhusiana na hizi kanuni zimeanza kutumika mwezi wa 3, hajui bado, anakwenda kufungua shauri lake mwenyewe, kitu ambacho bado hakijaondolewa, Si kinaruhusiwa bado?
Kabisa.
Ajisemee mwenyewe kesi. Huwa hakimu pale anamwambia kwamba una nafasi ya kuwa
Utaratibu huo upo kwa sababu kanuni hizi zimesambaa, zimekwenda mpaka katika kila mahakama ya mwanzo, na hata kabla ya kanuni hizi sheria yenyewe ile mabadiliko ya sheria namba 5 2021 na yenyewe yalisambaa yakaenda kule mahakama ya mwanzo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo awareness ni kubwa. Lakini kingine ambacho nachokisema ni kwamba sisi mahakama, kwa sababu tunakwenda kwenye mahakama mtandao, tayari kanuni hii siku hiyo hiyo imetoka, siku hiyo ilipandishwa katika mtandao wa mahakama ambao ni tuna mtandao wa Tanzania na tuna website ya mahakama, ambapo kule mtu anaweza akaenda kwenye eneo la maktaba mtandao Akakuta hii.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo zimesambaa, zipo kote, na unaweza ukatumia mpaka simu kupata hizi kanuni.
Sawa. Sawa. Ni Sema na Mahakama Tanzania, unaitazama vizuri kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Mimi ni Abdullah Kuro, kwa nami hapa kujadili kuhusiana na swala zima la kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo ndio jambo ambalo tunaliangalia hapa kuhusiana na hizi kanuni zinasemaje, kama ambavyo Mheshimiwa Kifungo Mrisho ametupitisha, lakini uwepo wa kanuni hizi pia basi utarahisishaje kuhusiana na watu kupata haki zao zile ambazo walikuwa wanazihitaji, na kwa mujibu ambavyo ametuambia hapa Mheshimiwa Kifungo ni kwamba zimeanza kutumika kuanzia mwezi wa tatu mwaka huu hapa wa 2023. Juzi tu hapa ndio zimeanza kutumika kwa kanuni hizi, kwamba sasa hivi mtu unaweza kuwakilishwa katika mahakama za mwanzo na wakili. Ulikuwa unalifahamu hilo ama ulikuwa ulifahamu? Basi chukua hilo, na kama ufahamu basi na kuna jambo ambalo unataka kuliuliza, nafasi unayo sasa hivi ya kupiga simu kupitia nambari ya simu ya 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa kupiga simu ili tuendelee vizuri hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo nikusisitiza ni kwamba ukipiga simu yako nisikilize katika simu yako ya mkononi, usinisikilize katika runinga yako, ili basi tuwe tunasikilizana katika kile ambacho nakisema, ili pia Mheshimiwa Kifungo hapa akusikie vizuri na kujibu swali lako kwa usahihi ambao unauhitaji. Nambari ni 0767444701. Karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka kuvifahamu hapa kwa Mheshimiwa Kifungo Mrisho ni kuhusiana kama yule ambaye alikuwa afahamu kama kanuni hizi zimeshaanza kutumika na yeye sasa anaweza kuwakilishwa na wakili pale katika mahakama za mwanzo. Mheshimiwa hakimu akamwambia pale unaweza ukawakilishwa, na akaiona kwamba hiyo ni fursa. Akishamwambia vile, shauri ndo limeanza pale kusikilizwa, kesi inaahirishwa au vipi?
Kwa sababu atakuwa pale mbele ya mahakama na atakuwa ametumia utaratibu wa kawaida, kwa sababu nimeeleza Abdalla Kuro kwamba kanuni hizi bado haziondoi desturi na namna ya kufungua mashauri katika mahakama ya mwanzo kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndio. Ndio. Kama ilivyokuwa mwanzo, ndio?
Yes, sasa anaweza akawa amefungua kawaida mteja. Sasa anafika pale mahakamani anamwambia Mheshimiwa Hakimu, je, ninaweza nikawakilishwa? Mheshimiwa Hakimu akimwambia kwamba unaweza ukawakilishwa, anaweza akaahirisha.
Hata asipouliza Mheshimiwa Hakimu ana nafasi ya kumwambia.
Anaweza, ana nafasi ya kumwambia. Ana nafasi ya kumwambia kwamba kama unaweza kuendelea au unahitaji kuwakilishwa, kwa sababu mahakama hii sasa hivi wakili anaweza akaja kuwakilisha.
Ndio. Inaruhusu. Kwa kesi inaweza kuahirishwa.
Anaweza akamwambia. Kwa hivyo inaahirishwa kwa sababu taratibu zile za wakili kuja mahakamani zinategemea kanuni ya 5 ya notisi.
Oh.
Kwa hiyo wakili ni lazima apeleke notice ambayo ni form A kwa ajili ya kumwakilisha na atoe ahadi ya kuhudhuria mpaka pale shauri litakapokuwa limekwisha.
Sawa. Sasa kuna kitu hapo, kanuni zinaruhusu mawakili katika mahakama za mwanzo, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini kuna watu ambao hawawezi kuamudu hawa mawakili. Tunafahamu gharama za mawakili namna ambavyo zilivyo. Kuna utaratibu sasa mahakama umeweka pamoja, sasa kanuni zinaruhusu na mtu anahitaji uwakilishi, lakini akakosa ule uwakilishi kwa sababu tu hana uwezo wa kumhudumia wakili. Lakini kabla hujanijibu swali hilo, tumsikilize Amani kutokea Dodoma. Amani kutokea Dodoma, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ndio.
Mimi shida yangu, hicho kipindi chenu ni kizuri sana. Tunakisikiliza hicho kipindi kwa sisi wananchi tulikuwa tunataka ushirikishwaji wa hicho kipindi. Kwa hicho kipindi tuwe live, yani na sisi tuwepo, hata kama kwa malipo. Tafuteni ukumbi, kwa sababu mambo ambayo tunafanyiwa mahakamani ni mengi sana. Kwenye simu tunashindwa kuyazungumza, lakini shida yetu kubwa tunataka na sisi tuwepo, wakati nyinyi mpo na sisi tuwepo, tuchangie na mengine tuwaambie ili wayachukue, kwa sababu mahakamani kuna mambo mengi ambayo tunafanyiwa nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Kwa hiyo tukiwepo hapo tutasema au waheshimiwa watachukua kwenda kuyafanyia, lakini kwenye simu tu hatuwezi kusema. Lakini mkiweka kipindi hata kwa kulipia ukumbi, tuchangie wale ambao tunakuja, tutachanga kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza. Kwa kweli tuna mengi sana. Hiki kipindi ni kizuri na kinaelimisha na kinatufanya tuondoke kwenye ujinga fulani. Kuna maneno, kuna mambo anazungumza mheshimiwa hapa ni mambo ya muhimu. Sisi tuna kesi mahakamani, lakini kesi hizo zime wakati mwingine mwanasheria hayupo, hakimu ukinyosha kidole anafuta tu kesi. Kumbe anaweza kuendelea na kesi hata kama mwanasheria hayupo. Tumeshafanyiwa hivyo sisi, na ndio maana tunasema bora muanzishe kipindi ambacho tutakuwepo na sisi Nayachukua kwenda kuyafanyia kazi. Asante, ni hayo.
Shukran sana Amani, endelea kutazama ITV.
Nashukuru sana.
Shukran sana. Bila shaka Mheshimiwa Kifungu Mrisho na waheshimiwa wengine wamesikia kuhusiana na hilo pendekezo ambalo mtazamaji amelizungumza kuhusiana na wao kuwepo. Moja kwa moja nataka akuone Mheshimiwa Kifungu akuulize swali papo kwa papo, bila shaka utakuja kulifafanua hilo, lakini niuliza swali kuhusiana na baada ya hili la mtazamaji ambalo kama utapata fursa ya kulifafanua basi utalifafanua kwa vile ambavyo umejipanga hapo baadaye, lakini kuhusiana na hawa ambao wanafungua mashauri, mheshimiwa ndo karuhusu pale kwamba okay, unaweza ukapata wakili atakaye kuwakilisha, lakini akawa anahitaji kupata yule wakili, lakini hana uwezo wa kumgharamia wakili.
Kabisa.
Vipi hapo, kuna namna ambavyo anaweza mkamsaidia bado mahakama?
Kwa sababu kuna utaratibu wa msaada wa kisheria. Kuna utaratibu wa msaada wa kisheria na sheria nafikiri toka miaka 2017 Legal Aid Act.
Ndio.
Kwa hivyo kuna namna ambavyo unaweza ukamwelekeza akaenda kupata msaada wa kisheria. Kwa mfano kuna pale haki za binadamu, Legal and Human Rights Center, wanaweza wakatoa msaada wa kisheria na mawakili wengi.
Ndio.
Kuna ofisi nyingi sana za misaada ya kisheria ambayo unaweza ukamwelekeza akaenda. University of Dar es Salaam pia wanatoa, chuo kikuu cha Dar es Salaam wanatoa msaada wa kisheria. Kuna maeneo mengi, kuna makampuni mengi kuna NGO nyingi hizi za kuweza kutoa nani msaada wa kisheria. Kwa hivyo unaweza ukamwelekeza huko na akaenda kupata msaada, akaandikiwa nyaraka au wakili akaja akamsaidia. Lakini wakati mwingine kama kote huko ameshindwa, basi mahakama yenyewe inaweza ikaendelea naye na akapata haki ambayo anahitaji.
Sawa sawa.
Kabisa.
Mtazamaji wetu ulikuwa unataka kufafanua kitu kuhusiana na yeye?
Naona ni Amani kutoka Dodoma.
Ndio.
Amesema kwamba wanataka na wao wawepo. Kuna mambo mengi, ulipiwe labda ukumbi wa mambo yanafanywa mengi hasa makarani.
Ndio.
Kwa sababu yuko Dodoma, kuna utaratibu mwingi ambao unafanyika wa kuweza kupata maoni. Kwa mfano wakati wa siku ya sheria, mahakama huwa inakuwa na wiki nzima ya kuweza kupata maoni, wala hata haihitaji ukumbi.
Ndio.
Inakuwa na wiki nzima ya kutoa elimu na kupata maoni. Lakini mahakama iko nchi nzima. Kwa mfano Dodoma, anasema akiwa yuko Dodoma mjini anaweza akapeleka maoni yake kwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Dodoma, mahakama ya wilaya, na wakayafanyia kazi. Na si kitu kikubwa sana cha kuweza kuita wadau. Mahakama anaweza akaenda pale akatoa maoni yake, wakayapokea, ikawekwa labda siku moja Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi, au wakafanya, ni utaratibu tu. Kwa hivyo sasa mimi namshauri tu kwamba aende mahakama, lakini pia kama ana tatizo lingine kubwa sana la kisheria na linamtatiza, anaweza pia akaona mawakili.
Sawa sawa. Mtazamaji karibu sana. Nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701, 0767444701. Tunakwenda vizuri hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Leo tukitazama kuhusiana na kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo ndio ambalo tunalifahamu hapa. Sasa mheshimiwa, pamoja na mabadiliko yote ambayo tumeyaona hapa, kanuni hizi zimezungumza vizuri kabisa. Mabadiliko ni yanaleta kitu chanya katika jamii kwamba watu mwisho wa siku mtu apate haki yake.
Kabisa.
Yaani kwa siku kuna upenyo ambao unafanya mtu apate asipate haki yake. Wananchi watarajie nini baada ya mabadiliko haya? Kuna kitu watarajie?
Kabisa. Wananchi kwanza watarajie upatikanaji wa haki kwa haraka na haki ambayo iko kamili, kwa sababu tayari itakuwa na muunganiko wa hoja za kisheria kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza ilikuwa ni hakimu tu anaweza akatoa, lakini hapa mwananchi akija na wakili wake pia kunakuwa kuna hoja nzuri za kisheria ambazo hakimu pia anaweza akajengwa katika namna hiyo na akatoa maamuzi mazuri. Kwa sababu tunaona wakili anapokuja mahakamani, wakili ni afisa wa mahakama. Kwa hiyo akija mahakamani anakuja kuisaidia mahakama, lakini kuisaidia katika kitu gani? Kuisaidia katika ufikiwaji wa haki. Mahakama iko kwa ajili ya kutoa haki. Mimi siamini kitu kingine tofauti na utoaji wa haki.
Ndio.
Kwa hivyo sasa kwa mabadiliko haya ni kwamba haki itakwenda kwa haraka na mashauri yatakwenda kwa haraka na kukamilika, na pia kama kuna kitu chochote kile ambacho Mteja alikuwa labda anaona kwamba mahakama labda haimfanyii vyema, akiwa na wakili wake anaweza akaelimishwa na kuelewa
Sawa sawa. Hivi katika hizi kanuni tumeona zimebadilika hapo, si ndivyo?
kabisa.
Kuanzia mwezi wa tatu zimeanza kutumika kanuni ambazo zinawaruhusu mawakili. Hivi maboresho hayo yanatakiwa yafanyike kila baada ya muda gani?
Inategemea. Kwa mfano sasa hivi hizi kanuni sasa zina miezi miwili.
Ndio. Ndio.
Ehe, zina miezi miwili, lakini zinaweza zikakaa mwaka mmoja, miaka miwili.
Mheshimiwa, utaniendelea hizo kuhusiana na mabadiliko ya kanuni, lakini sasa hivi tumsikilize Mwita kutokea Mbeya. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Mwika.
Mwita, punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Mimi naitwa Mwika kutokea Mbeya. Shida ni moja kwamba kwa mfano nimeshapunguza.
Ndio, karibu sana.
Halo.
Nakupata Mwita, karibu.
Yaani shida kwamba sasa hivi mahakama, kwa mfano mahakama ya mwanzo ukienda labda una kesi na diwani, kwa mfano kesi uko na diwani, umeona, ukimshtaki diwani inaonekana kwamba anakwambia hii kesi hatuiwezi sisi, inabidi uende mahakama ya wilaya.
Ndio.
Halo.
Ndio, nakupata. Mwita, endelea kuzungumza.
Kwa hiyo changamoto zinakuwa zipo nyingi, yani umemkuta hakimu, kesi yako umeshinda, umeleta mashahidi, umehangaika na hao mashahidi umewaleta, afu baada ya siku ya mwisho wanasema bwana, hii kesi yako bwana, umemshtaki diwani, hamna hii basi itabidi yeye uende mbele. Sasa inakuwa haki inakuwa inapotea. Unasikia?
Nakusikia Mwita.
Alafu shida nyingine, yani tunakuwa tunazungushwa sana, yani ikiwa tu ni kiongozi fulani, kwa hiyo watu tunadhulumiwa maeneo yetu, ukienda mahakamani maeneo yetu tunadhulumiwa, kisa tu uliomshtaki ni kiongozi fulani. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo kwamba kwa nini inakuwa kwamba mtu akiwa kiongozi, kwa hiyo wanakuwa wasimamii. Kwa mfano mimi sasa hivi nahangaika na kesi yangu ya shamba, leo miaka imefika kama mitatu nahangaika. Nimeenda mahakama ya mwanzo wamenipiga chenga, nimeenda mahakama ya wilaya wananiambia ngoja tutatoa maamuzi. Leo miaka 3 na ardhi yangu inaendelea kutumiwa na huyo diwani.
Asante sana Mwita, una swali lingine ama maoni?
Maoni yangu tu ninayoyatoa kwamba yani wasiangalie, yani mahakama ni haki kwa wote.
Asante sana.
Swali yangu nilikuwa tu naomba kwamba waweze tu kutoa haki.
Shukrani sana. Shukrani sana Mwita kwa kupiga simu hapa kwa kulizungumza swala hilo. Bila shaka Mheshimiwa Kifungo Mrisho amekusikia hapa na kuna neno labda pengine anaweza kuwa nalo kulingana na hilo ambalo umelizungumza. Kumbuka mtazamaji, nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701. Moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri zaidi ukipiga simu basi punguza sauti ya runinga yako, usijisikilize kupitia runinga yako, nisikilize kupitia simu yako ya mkononi, kwa sababu simu ya mkononi ndio hapo unapiga simu. Kwa hiyo ni vizuri mimi nikakusikiliza kupitia simu yako ya mkononi. Nambari ni 0767444701. Mheshimiwa, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na maboresho yanafanyika kila baada ya muda gani? Sawa, sasa hivi na miezi miwili, nadhani mwezi mmoja kama sio miwili kuanzia ianze kutumika, lakini haya maboresho yanalingana, yanakwenda na wakati pamoja na kwamba bado yana muda mfupi, lakini pengine kuonekana kuna kitu ambacho kinabidi kiingie, kuna uwezo wa kukichomeka katika hizo kanuni kwa kuongezea, ziwe umesema ziwe 9, ziwe 10, ziwe 15, kwa sababu tu ya kumrahisishia Mtanzania kupata haki yake.
Abdulkura, ndugu mtangazaji, inawezekana kabisa.
Ndio.
Sasa unajua hizi kanuni zinavyokuwa zimetoka namna hii ni kwamba zinaingia katika matumizi. Sasa yale matumizi yale yanaleta maoni. Yatakuja maoni kwa namna ambavyo matumizi yanavyokwenda, lakini pia yanaweza zikaja hoja za kisheria. Kwa mfano unaweza ukashangaa sasa hivi labda kuna mapingamizi huko kwamba wakili labda hawezi kutokea mahakamani. Yale mapingamizi yataandikiwa yale maamuzi. Yale maamuzi hayawezi kuishia mahakama ya mwanzo. Yatakwenda mahakama ya wilaya, watakata rufaa, yatafika mahakama kuu, yatakwenda mahakama ya rufani. Mahakama ya rufani inaweza ikafika ikaamua sasa kwamba labda taratibu hizi zifanyiwe mabadiliko haya na haya, Au taratibu hizi zisiwepo, au ziwepo lakini mabadiliko yote yasifanyike. Kwa hivyo sasa hiko ndio ambacho kinakuwa kinasubiriwa, kwa maana kwamba matumizi yafanyike, maoni yatoke pande zote, then baadaye huu sio mwarobaini wa kutobadilika.
Sawa sawa.
Yaani hapa hizi ziko kanuni 9, baadaye inaweza zikaongezwa zikafika zaidi ya 9.
Maana swali langu pia, mchakato mabadiliko ya kanuni kama hizi huwa sio mrefu.
Sio mrefu kwa sababu ni maoni yanatoka, anapelekewa Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Maboresho. Ndio.
Mheshimiwa Jaji Mkuu anashusha kwenye kamati ya kanuni, inafanyia kazi.
Na maoni yanatoka kwenye kamati.
Hapana, yanatoka, yanaweza katoka popote.
Maoni yanatokea wapi?
Yanaweza akatoka kwa wananchi wenyewe, yanaweza akatoka kwa wanasheria, yanaweza akatoka kwa maafisa wa mahakama wenyewe.
Ndio.
Akasema kwamba katika Mheshimiwa Jaji Mkuu, katika eneo hili tunaona kwamba hapa labda imeshindikana katika uendeshaji wa makesi.
Ndio.
Tunafikiria kwamba labda ingekuwa hivi kwenye kanuni hii. Wakimpelekea yeye anapokea kwa mikono miwili, basi analeta, anapeleka kwa kamati na kuiuliza kamati kwamba je, hili mnalionaje? Kamati ikishaliandaa haifanyi yenyewe, inamrudishia tena na yeye anapeleka tena kwa wadau. Jamani, imerekebishwa hivi, mnasemaje? Hapo ni kabla ya kupeleka kwa mwanasheria mkuu kwa ajili ya na mwandishi mkuu wa serikali kwa ajili ya kuangaliwa na kuboreshwa na kuchapishwa.
Sawa. Swali la mtazamaji wetu hapo, ndugu yetu Amani Mwita.
Swali, kuna ndugu Mwita Mbeya anasema na kesi inakuwaje kumshtaki diwani au unakwenda wapi na inakuwa vipi?
Ndio.
Sasa inategemea.
Ndio.
Unaweza ukaenda pale mahakama mwanzo, labda unataka kuishtaki labda serikali. Kuna sheria ambazo zina utaratibu, kuna utaratibu wa kisheria wa kuweza kuishtaki serikali.
Ndio.
Lakini kama ni diwani mwenyewe unamshtaki kwa jina lake yeye mwenyewe kwa masuala yenu nyinyi wenyewe, anapelekwa tu mahakamani pale anashtakiwa. So, yani utaratibu tu ule wa kifedha pamoja na shtaka hilo ambalo unalipeleka liwe ni la katika mamlaka ya mahakama ya mwanzo. Haiwezi kuacha kuendelea kesi hiyo. Lakini nimemsikia pia kaka yetu Mwita anaelezea swala la kesi ya ardhi, ambapo ndo alikuwa na huyu diwani. Anasema bado diwani anaitumia ardhi yangu. Lakini ukiangalia mahakama ya mwanzo haishughuliki na masuala ya ardhi. Kuna upande, kuna baraza la kata ambapo kule sheria sasa hivi imebadilika. Hata ukienda kule na swala lako kabla halijaenda baraza la wilaya, kuna utaratibu wa usuluhishi, mnasuluhishwa kwanza. Kwa hiyo inawezekana labda hapa mahakama ya mwanzo walimuelekeza kwamba hili swala lako haliwezi kufanyika hapa, linatakiwa liende kwenye masuala ya utaratibu wa ardhi. Sasa hapo yeye anaweza akaona kabisa kwamba, na ndio maana anasema kuwepo kwa mawakili na waendesha mashtaka ni suluhu kubwa sana, kwa sababu inasaidia ufahamu. Akikaa na wakili wake atamwambia, lakini yeye akiambiwa bana hii huwezi kuleta hapa, anaona kama vile amefukuzwa na anakosa haki yake. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi naye pia aanzie kule kule utaratibu ambao wanasema.
Kabisa, ni vyema.
Japo kwa sasa hapo naweza kusema ni changamoto Mheshimiwa Kifungu, kwa sababu katika kata kule ndo diwani ndo mwenye kata yake. Na baraza lipo katika kata.
Hapana, kuna taratibu kwa sababu pale akishindwa kuna utaratibu wa kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa mfano unatoka baraza la kata utakwenda baraza la wilaya, na ukishindwa pale utakwenda mahakama kuu.
Ndio.
Kama haki yako ipo mpaka unafika mahakama ya rufani bado unashindwa, hiyo haki sio yako kabisa. Kwa majaji, waheshimiwa majaji watatu.
Ndio.
Mimi nimefanya kazi na waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufani kwa muda mrefu.
Ndio.
Sijawahi kuona kitu kinatokea cha kutoangalia haki
Sawa sawa.
kabisa.
Ukishindikana kwa mmoja basi haki yako inaweza kupatikana kwa pili.
Kwa sababu mmoja katika wawili wanaweza wakasema ni hivi, huyu mwingine anaweza akasema hapana sio hivi. Lakini wakati unapokuwa na mawazo ya pamoja alafu haki isiwepo, hiyo kitu katika miaka yangu 13 ya kazini sijaona katika level ya mahakama ya rufani.
Ngumu. Sawa sawa. Mtazamaji, bila shaka inawezekana una swali ama maoni kuhusiana na swala zima la kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Hilo ndo ambalo tunajadili hapa. Tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho ambaye yeye ni katibu mwenza kamati ya kanuni mahakama ya Tanzania. Una swali lolote basi nikwambie tu karibu hapa. Nambari ya simu ni 0767444701, 0767444701 ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa ili tuende vizuri kabisa kupitia Sema na Mahakama ya Tanzania, ambao unatufuatilia pia kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania, Facebook account inaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia vile vile ni ITV Tanzania. Tunakwenda mubashara kabisa katika leo tukijadili kuhusiana na kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Moja kati ya vitu ambavyo labda vya kuwasisitiza wananchi, Mheshimiwa Kifungo Mrisho, ni vitu gani sasa vya kuzingatia kwa yule ambaye afahamu? Unajua Mwita hapa amepiga simu akizungumzia kuhusiana na masuala ya ardhi katika mahakama za mwanzo, kumbe kinatakiwa ianzie sehemu nyingine. Tuwakumbushe, tumkumbushe Mtanzania ambaye anatusikiliza sasa hivi kesi ambazo zinabidi pia zije katika mahakama za mwanzo. Mwingine hafahamu, anaona jambo lake la ardhi atalileta hapa, anadhani jambo lake sijui la ambalo lipi atalileta hapa. Ni mashauri gani anaweza kufunguliwa katika mahakama za mwanzo?
Mashauri ambayo unaweza kufunguliwa mahakama kwanza pale kwenye mahakama mwanzo sasa hivi zimeboreshwa.
Ndio.
Unaweza ukaenda hata Temeke pale kuna jengo lile la integrated la haki jumuishi, Integrated Justice Center.
Ndio. Ndio.
Lile pale lina kuanzia mahakama ya mwanzo ya wilaya, mahakama ya mkoa mpaka mahakama kuu. Kwa hiyo ukifika pale unaambiwa bana, hili swala lako halifai hapa, hili swala lako linafaa hapa. Lakini kwa mahakama ya mwanzo, masuala ambayo yanaweza kabisa ukaenda moja kwa moja na ukaona kwamba ni moja kwa moja ukapokewa na kusikilizwa ni pamoja na madai.
Ndio. Madai.
Nimesema na mambo ya jinai, lakini madai nimesema kwamba kuwe kuna uwezo wa kifedha wa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50 hapo, milioni 1 mpaka milioni 30 na kuendelea.
Na mambo ya jinai. Ndio.
Lakini uwezo wa kifedha kwamba kwa mfano mimi nakudai bana, wewe tunadaiana labda ni mkataba.
Ukisema uwezo wa kifedha unamaanisha nini, mheshimiwa? Ndio kuanzia milioni 1 sasa hivi.
Mimi tunadaiana bana, labda ulichukua saa zangu kwenda kuuza bana Abdalla Kulwa, hujanirudishia hela yangu, zinafikia milioni 29 na kupeleka mahakama ya mwanzo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa pale mahakama ya mwanzo masuala ya madai kama hayo yanafanyika, lakini masuala ya mirathi pia yanafanyika. Na pia kuna masuala ya ndoa especially za Kiislamu, za kimila na Kiislamu. Kwa kifungu cha 18 cha sheria ya sheria ya mahakama za mahakimu kinatoa wigo wa namna ambavyo ni mashauri gani yanatakiwa kwenda pale mahakama mwanzo. Lakini pia kuna elimu pale, unaweza ukafika wakakwambia hili swala lako hili haliwezi kufunguliwa hapa. Sasa wewe usione kwamba umekatazwa kwenda kupata haki yako. Hapana. Kwa sababu ukienda katika mlengo huo swala lako litatupiliwa mbali, alafu utaona kama vile mahakama haitendi haki kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri kufuata ule utaratibu ambao unatakikana.
Utaratibu kabisa. Na ndio maana nasema kwamba Bwana Abdalla Kulwa, swali uliloniuliza ni pana sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Japokuwa nimejitahidi kutaka kulifafanua kidogo.
Kulifafanua. Ndio, ndio.
Lakini mtu kama huyu akienda moja kwa moja kwa wakili, na kwa sababu mawakili tayari wameshuka kule mahakama za mwanzo na waendesha mashtaka.
Za mwanzo, ndio.
Hawa watu wamesoma miaka 4 5 sheria. Ni tofauti na mtu ambaye tu ana fedha yake anataka kupeleka kesi mahakamani, alafu akaenda tu pale mahakamani.
Ndio.
Ni tofauti na kumfuata wakili ambaye ana elimu hiyo akamuelewesha kabla ya kwenda. Wakati mwingine wanaweza wakakwambia hata kwa nini usimuite mwenzako mkakubaliana, kwa sababu makesi yanachukua muda.
Ndio. Sawa sawa. Mheshimiwa Kifungo, mimi nakushukuru sana kwa kufika hapa na kuzungumza kuhusiana na swala hili la kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo.
Shukrani.
Labda wito wako kwa jamii ni upi? Wito wako kwa jamii, mawakili na waendesha mashtaka pia.
Mimi wito wangu kwa waendesha mashtaka na mawakili ni kwamba ujio wa kanuni hizi ni takwa la kisheria.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mabadiliko ya sheria namba 5 ya mwaka 2021 kwa kubadilisha sheria ya mahakama za mahakimu kifungu cha 33 yameongeza kifungu kidogo cha 4 na 5 kwa maana ya kanuni hizi kuja.
Ndio.
Lakini uwepo wa kanuni hizi sio sababu ya kusababisha ucheleweshaji wa haki za watu.
Shukrani sana Mheshimiwa Kifungo Mrisho Kariho, katibu mwenza kamati ya kanuni mahakama ya Tanzania. Mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwamba tulikuwa wote kuanzia mwanzo. Bila shaka kuna kitu ambacho umekipata kuhusiana na masuala haya ambayo tutakuwa tunajadili hapa, kanuni za mawakili na waendesha mashtaka katika mahakama za mwanzo. Kama ulikuwa ufahamu, basi bila shaka umefahamu, na usisite kumwambia mwenzake pia kuhusiana na taarifa hii muhimu. Kwa niaba ya wote ambao tulikuwepo nao mhakikisha kipindi hichi na kufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdallah Kurwa. Shukrani sana.